Karibu sana. Nataka nikufundishe tofauti ya madhabahu ya Mungu na madhabahu ya Shetani, madhabahu ya nuru na madhabahu ya giza, madhabahu ya kweli na madhabahu ya uongo. Na hapa utamjua nabii wa uongo na nabii wa kweli, mtumishi wa Mungu na mtumishi wa Shetani. Sasa kuna mambo ya kuzingatia ili ujue kwamba hilo kanisa au hiyo madhabahu ni ya Mungu aliye hai. Cha kwanza, madhabahu ya Mungu aliye hai kipaumbele chake ni injili ya toba. Yaani hii ni injili ya kuwahamisha watu kutoka kwenye ufalme wa giza na kuwaleta kwenye nuru. Hii ni injili ambayo inazungumzia kazi ya msalaba, kile ambacho Yesu alifanya msalabani, kwa sababu bila hicho hatuwezi kuingia mbinguni. Maana Yesu ni njia ya kwenda kwa Baba. Hatuwezi kuingia mbinguni kwa Baba ikiwa hatujahubiriwa hii injili ya toba, kama hatujatubu, kama hatujaokoka. So utajuaje kwamba hili kanisa ni la shetani? I mean hilo jengo, tuseme neno jengo ni la shetani au hiyo madhabahu ni ya shetani? Cha kwanza angalia injili ya toba. Je, ina kipaumbele? Injili ya toba ni injili ambayo by any means inakemea dhambi. Haleluya! Lakini at the same time ni injili ambayo inawaita wenye dhambi wageuke na kuacha njia mbaya. Sio tu inayokemea dhambi, sababu kisha kukemea dhambi bila kuwaita watu waache dhambi, bado unakuja fanya chochote. Na remember, watu hawaachi dhambi kwa kumfata kwanza Yesu. Watu wanaacha dhambi kwa kuja na dhambi zao, kwa sababu hakuna mwenye nguvu ya kuacha dhambi nje ya Kristo. So unaingia ndani ya Yesu, huko huko ndo utaacha dhambi. Sijui umenielewa mpaka hapo. Hiki ni kitu cha msingi. Haleluya. Japokuwa hii dimension nyingine unaweza kuwa mtumishi na usijue hiki, lakini ukishakijua hiki kitakusaidia wewe kuleta watu kwa Yesu. Watu wanataka watu wawe washaacha dhambi eti ili waje kanisani. Who told you? Watu wanakutana na Yesu ndo wanaacha dhambi. Wewe unataka waache dhambi bila kukutana na Yesu, wakati unajua tangu kitabu cha Mwanzo hadi Malaki hakuna aliyewahi kushinda dhambi peke yake mpaka msalaba ulipokuja. Na hata sasa tunashinda dhambi kwa neema ya Yesu tukiwa ndani ya Yesu. Haleluya. Hiki ni kitu cha msingi namba moja. So ukikuta kanisa wahubiri injili ya toba, hakuna kuokoka, hamna sala ya toba. Namba moja, hiyo ni la shetani. Haleluya. Kwa sababu bila kutubu utaendelea kuwa upande wa shetani. Bila kumwamini Yesu utaendelea kuwa upande wa shetani. Haijalishi dini yako ni ipi, my friend. Kama hujaokoka upo upande wa shetani. Ngoja nikwambie, Kornelio alikuwa na matendo mazuri na bado alikuwa upande wa shetani. Mpaka Petro alipokuja akamuongoza sala ya toba ndo akaokoka. Si umenielewa? Lazima you have to know this. La sivyo Petro asingetumwa. Maanake kama Petro asingekuja akamuongoza sala ya toba, Kornelio na matendo yake yote mazuri angeenda motoni. Kwani Biblia hujasoma Luka 6:33 inasema nini? Inazungumza kwa maana ya kwamba hata watu wa mataifa, hata wenye dhambi, watenda dhambi, wanaoishi kwenye dhambi, wana matendo mema. Sema wao matendo yao mema wanayafanyaga kwa watu wema. Sijui umenielewa mpaka, yani kwa watu ambao wanawapenda wao. So matendo mema sio kigezo cha kwenda mbinguni. As long as hujamkubali Yesu kama Bwana Mwokozi, hujaokoka, bado inakuwa shida. So mtu ambaye hakuhubiri injili ya toba, huyo maana yake usifikiri anakupenda. Na hiyo ni madhabahu ya giza. Namba moja. Namba mbili, madhabahu ambayo haina ujazo wa Roho Mtakatifu au hawaamini kwa Roho Mtakatifu, kwa habari ya Roho Mtakatifu. Hiyo ni madhabahu ya giza. Umenielewa? Sasa hivi ni wajanja, wanatumia ma spirit of divination afu wanakuambia ni Roho Mtakatifu. Wanatumia yale maroho ya joka ambayo yanatabiri, yanafanya zote, afu wanakuambia ni Roho nani? Mtakatifu. So lazima ujue hicho. By the way, unaweza ukajazwa roho za giza pia, roho za giza za kuzimu. Kuna dada mmoja nilikutana naye, alikutana na hiyo kitu. Yeye kila mtu anayemuona mchawi. Huyu ni mchawi mbele za watu. Wewe ni mchawi, wewe ni mchawi. Walikuwa wameshamloga, alifikiri amejazwa Roho Mtakatifu. Na baada ya muda na mimi akani block sababu nilikuwa namwambia ukweli. Kwa hiyo jamani, tuwe makini, unaweza ukajazwa na roho za giza. Oh my God. Kitu kingine ni mafundisho ya uongo. Ukiona mafundisho ya uongo, kwa mfano mafundisho ya kuchinja. Madhabahu yote inayofundisha na kuambia uchinje ili uwe tajiri, kimbia mapema. Yaani usiwaze mara mbili, nakwambia.
Kimbia, kwa sababu ile damu ya Yesu ni damu ya milele, uhitaji damu nyingine. Na ngoja nikwambie, ile damu ya Yesu ilimwagika kama alama ya upendo wa Mungu kwetu, sio upendo wetu sisi kwa Mungu. Si unanielewa mpaka hapo? Si unanielewa? That was solved. Kesi ilikuwa finished. Umenielewa mpaka hapo? Mtoto wa Mungu, usije ukaanza kuchinja eti uwe tajiri. Damu ya Yesu ilishamwagwa, ni damu ya milele, agano la milele. Maana yake unatafuta kuingia agano jingine, kwa sababu kila mahali damu inapomwagika kuna agano. Hiyo damu unayochinja wewe tajiri, unajua ni agano lipi? Kwa sababu agano na Mungu ni la milele, ambao ni damu ya Yesu. Wewe hiyo damu nyingine unataka kuingiza kwenye agano gani? Kama sio agano la shetani. Wanakuingiza kwenye agano na ujui. So ukiona mafundisho ya uongo kama kuchinja, mengine wanakuambia ibada za wafu. Unaona huyu nabii huyu huyu mmoja anayewaambia watu kuchinja, ndio huyo huyo ambaye anawafundisha watu nini? Mungu atusaidie. Anawafundisha watu waende wakaongee na baba zao waliokufa, babu zao, wakawaambia wawasaidie, watawasaidia. This guy is an agent kabisa, wakala wa giza. Lakini kanisani anajaza watu kama kawaida. Mungu atusaidie. Kitu kingine ni mitishamba, ndugu yangu. Ukishaona mtumishi anakuambia mara chukua mitishamba changanya sijui na nini, ukifanya hivi weka na chumvi, weka vitunguu swaumu paka kwenye uso. Huyu ataanza kuwa mganga wa kienyeji. Very soon, very soon atawaambia njooni na chukueni mizizi mkachemshe. Very soon, very soon. Kuna mtumishi mmoja hivyo, kuna rafiki yangu mmoja alitoka huko mkoani huko. Mchungaji wake alikengeuka, mizimu ikaanza kwenda muelekeza mambo kama haya. Alivyoona hivyo akaona hii hapana, akaaga akaondoka. Haleluya. Hilo ni jambo la msingi la kuelewa. Lakini kitu kingine, utajuaje madhabahu hii ni ya uongo? Unakuta washirika wazai matunda. Na haya matunda nazungumzia matunda yapi? Naongelea matunda ya ndani. Haleluya. Yaani unakuta mshirika umekuja mlevi, ulikuwa unakunywa pombe 7 kwa siku, umeongeza 14. Ulikuja una mchepuko mmoja, una michepuko mitatu. Yaani badala ya tabia yako ibadilike uzae matunda yapasayo toba, matunda ambayo yanampa Mungu utukufu. Cha ajabu unazidi kuwa na tabia za ajabu, za ajabu, za ajabu. Ukiona upo kwenye madhabahu na upo connected, nimekufundisha namna ya kujiconnect. Maana unaweza ukawepo kwenye madhabahu afu you are not connected. Unaendaga kushangaa picha, unaendaga kuangalia tu kanisa lilivyo kubwa na kuangalia watu wanavyoombewa wanaanguka, au unakaa muda wa ibada usikilizi tena, unafurahia tu kwenye kurukaruka, ushakuwa dancer. Yaani wewe kwenye kudansi tu, yani I'm enjoying, eh? Muda wa neno usingizi, wewe unaenda kupoteza muda. Pole sana. Sasa utakuta madhabahu iko very busy na shida na washirika na wenyewe ndo akili zilishaharibika, wala hawatamani hata kuzaa matunda. Ukiona umekaa kwenye madhabahu, umejiunganisha, unatoa sadaka, unaomba, unaingia kwenye nini, na alafu ubadiliki, ghafla upepo unaanza kukata. Ulikuwa unaomba masaa 3, ghafla dakika 5. Tayari uhisi kuna kitu hapo kwenye hiyo madhabahu. Kuna kitu hakipo sawa. Haleluya. Kuna kitu hakiko sawa. Ukiona watu hawabadiliki tabia, wakija wanazidi kuwa wabaya zaidi. Alikuja anavaa nguo ndefu tu, ghafla ameshaanza kuvaa vinguo mapaja yako nje. Hiyo sio madhabahu ya kwenda kuabudu. I'm telling you. Lakini kitu kingine ni kuuza nguvu za Mungu. Hapa ndo wanauza mafuta, maji, sijui vitambaa, mchanga. Ukishaona wanauza, wanauza. Why are they selling? Wanauza kwa nini? Mmepewa bure, toeni bure. Mathayo 18. Ukishaona hivyo, anza kukimbia mapema. Haleluya. Anza kukimbia mapema. Yaani nakwambia hiyo ishikilie. Sijaongelea kutumia mafuta. Kutumia mafuta haina shida. Kwenye kitabu cha Yakobo, Yesu aliwapa mafuta wa mitume wakapaka wagonjwa. Haleluya. So hiyo haina shida. Shida ni hayo mafuta yanapouzwa. Kitu kingine, pointi nyingine ni kipaumbele cha mwilini. Yaani ukiona mahubiri ambayo yanawekwa kipaumbele ni mahubiri ya mwilini, ya nyumba, gari, sijui nini, lakini mafundisho hayabadili mioyo ya watu, bado unachelewa. Unajua kwa sababu gani? Baada ya kuokoka Mungu anaanzaga kushughulika na moyo wako. Moyo wako kabla hujapewa hilo gari, lazima uwe moyo ambao ukipokea gari kuna matunda. Moyo wako utahakikisha Mungu anautengeneza ili ukija kupokea mke uishi naye vizuri.
Ili ukija kuwa tajiri usiwasumbue mtaani. Atashughulika kwanza na moyo, hata kupa utajiri kwanza. Mungu hushughulikia moyo wako kwanza. Sasa wewe umefika kwenye madhabahu tu. The problem, watu wanatafuta vitu ambavyo sio sahihi. Unaenda kwenye madhabahu unataka gari. Kweli, are you serious? Hiyo gari, huo moyo wa gari unao? Nunue gari uanze kusumbua watu. Au baadaye hiyo gari ndio inakuwa mzigo, unajisababisha unajinyonga. Baadaye unakosa hata hela ya mafuta, inakufilisi, baadaye unaanza kujinyonga. Unasumbua watu. Mungu afanyegi makosa kama hayo. Sema haleluya. Maana yake nini? Mungu hata siku moja unapoenda kwenye madhabahu yake, kipaumbele sio mambo ya mwilini. Utafuteni kwanza ufalme na haki yake, na hayo mengine mtazidishiwa. So unapoenda kwenye madhabahu yoyote, lazima uanze kutengenezwa ndani, moyo wako, mahusiano yako na Mungu ndo kitu cha kwanza before ni kweli atakubariki mwilini, lakini lazima ndani awe amerekebisha kila kitu kimekaa kwenye nafasi yake. Ndio maana ukifika kwenye madhabahu ya Mungu wa kweli, usiwe na haraka haraka pupa, nataka mtoto, nataka nyumba, nataka, utaondoka kwenye madhabahu ya Mungu wa kweli, alafu ndo utapishana na Mungu, kwa sababu Mungu ana process, ana michakato, anawapitisha watu. Sema haleluya kama unanisikia. Sijui kama kuna mtu ananielewa hapa. Yaani huu ndio ukweli. Kitu kingine, ukweli utajuaje madhabahu ni ya uongo? Hawako busy na kutengeneza wanafunzi. Yanamaanisha hivi, yaani mafundisho sio kipaumbele. Yaani hawako busy na wewe kuhakikisha unakuwa kiroho. Umenielewa? Kuna mfano baba yangu wa kiroho mimi alianzaga huduma kama, alianzisha tu kama kituo cha maombi. Kituo cha maombi. Kwa hiyo anaombea watu wanaenda nyumbani, anaombea wanafunguliwa. Kuna siku anaomba anasema, "E Bwana, mimi mtumishi wako nakuja mbele zako." Roho Mtakatifu akamuuliza, "Wewe ni mtumishi wangu tangu lini? Bwana sikutambui." Akasema, "Mimi ni mtumishi wako, sinaombea watu." Akamwambia, "Hapana, sikukuita mimi kuombea watu wafunguliwe, nilikuita uwafundishe. Baada ya kuwa na ufahamu ndo wafungue. Unapowafungua hawana ufahamu, unawatengenezea tu matatizo. Kwa sababu akishafunguliwa mtu alafu hana maarifa, ndio ile ile watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa." Maana yake ni nini? Hujamsaidia. Maandiko yanasema Yohana 8:32, mtaifahamu kweli na hiyo kweli itawaweka huru. Unapomwombea mtu akafunguliwa ambaye hana kweli, unamtafutia matatizo. Kwa sababu Luka 11:24 inaonyesha wazi, pepo likitoka wali na baadaye linarudi, likikuta pako wazi linaita na wenzie. Maana yake ni hivi, alikuwa na lingi mbili, lingi zinafika 12. Mapepo yalikuwa mawili, yakija yanakuja 14 au zaidi. Haleluya. Unakuwa umemsaidia huyo mtu, unamfungua tena. Sasa si mnakuwa mnafanya mchezo. Yesu ametuita kuwafanya watu mataifa yote kuwa wanafunzi. Hawawezi wakawa wanafunzi kama huwalishi maarifa na fahamu. Soma Yeremia 3:15. Haleluya. Hivi ni vitu vya kuzingatia. Mambo mengine, kwa mfano ukuta kanisa hakuna ujazo wa Roho Mtakatifu. Nadhani kitu nimekuambia ni hatari sana. Haleluya. So utajuaje madhabahu ni ya uongo? Utaona vitu kama hivi. Kipaumbele sio wewe ukue kiroho. Kipaumbele ni mambo ya mwilini, ambayo ni mambo hata shetani anaweza kutoa. Shetani hawezi kukufanya mtakatifu, maana yeye sio mtakatifu. Ukishaona madhabahu utakatifu sio agano, sio kipaumbele cha hiyo, sio la Mungu, kwa sababu shetani hawezi kuwafanya watu watakatifu. Yaani mtu ukisikia wanashuhudia tu kila siku, nikapata, nikajenga nyumba, hujawahi kusikia hata mtu nilikuwa nafanya masturbation nimeacha, nilikuwa mwizi, nilikuwa shoga, nilikuwa, hamna mtu anayesema hivyo vitu vya ndani ambavyo mtu anabadilishwa. Kama huoni shuhuda kama hizo, hiyo madhabahu ina mambo yake. Sio kama unanielewa mtumishi wa Mungu. Hapa naongelea madhabahu ambazo zinajiita jina la kanisa lakini sio za kanisa. Sio za Yesu Kristo. Ni adui tu amejipandikiza. Sema haleluya. Sasa lazima ujue hivi vitu vitakusaidia, kwa sababu kuna watu wanafikiri miujiza eti ndio kigezo cha kwamba ni mtumishi wa Mungu. No, Simoni mchawi aliloga mji mzima wa Samaria na alikuwa anafanya hiyo miujiza. Sema amina. Hata shetani anaweza kufanya hiyo miujiza kwa sababu alipakwa mafuta. He is anointed tangu mbinguni huko, mafuta huwa hayafutwi. Mtumishi wa Mungu wa kweli, mtumishi wa Mungu ambaye kapakwa mafuta na Mungu akisha kengeuka, mafuta hayafutiki. Ndio maana utaona anaendelea kufanya miujiza kama kawaida.
Anaweza kukosa kibali kwa watu, lakini mafuta yanafanya shughuli kama kawaida. Ndio maana watu hawakufuati tu kwa sababu una upako, ni kwa sababu Bwana amesema waje. Haleluya. Mafuta unaweza ukawa nayo na bado yasikusaidie, ukafanya miujiza kuliko watu wote, alafu nashangaa kanisa halina watu. Sema haleluya. Hii ni point ya msingi ya kuelewa. Watu wengi wanafikiri miujiza, yaani akiona tu mtu anashuhudia, nilikuwa naumwa mguu nimepona, anajua tayari huyu mtumishi wa Mungu wa kweli. Ni kweli. Shetani kuna muda anajigeuza kuwa malaika wa nuru, kuwa makini, lakini haimgeuzi kuwa shetani, anakuwa na mapembe yake pale pale. Yaani sio kwa sababu anajigeuza kuwa malaika wa nuru usifikiri sasa anajigeuza muda wote. No, bado ni shetani yule yule. Haleluya. Watu wengi hawajui hiki kitu, wanapotea. Mtu anaangalia tu miujiza kwenye TV anasema hapa penyewe hapa. Niliona kuna dada alipona kisukari na mimi naenda. Umeona mtu kapona pressure na wewe unaenda. Unaona kuna mtu alikuwa na shida sio ya ukimwi na wewe unaenda. Hicho sio kigezo. Tamaa hizi zitatuharibu. Muulize Roho Mtakatifu. Kaa chini, kama kuna mchungaji wako muulize. Uliza watu walio rohoni. Usiulize wauni wa mtaani, hao watakuchanganya. Wewe mtu aendi kanisani tunaenda kumuuliza hivi kweli eti yule mtumishi ni wa kweli? Atakwambia sio wa kweli. Na sababu inaweza ikawa tu ni kwa sababu alikemea swala la talaka labda. Na yeye huyo jamaa akachukia. Si umenielewa mpaka hapo? So be very careful. Ukienda kwenye madhabahu yote kuwa makini. Hivi vitu hii audio ukisikiliza vizuri utaelewa. Lakini ukisikiliza kwa miemko yako huwezi kuielewa. Kwa sababu ndio upo kwenye madhabahu hiyo ya giza. Sasa utanielewa kwani? Tuliza akili nisikilize vizuri. Miujiza Mungu anafanya. Lakini kumbuka na shetani alitiwa mafuta. Anafanya hiyo miujiza pia. Na by the way anatumia karama hizo hizo za Mungu ambazo kaweka ndani ya watu. Shetani anachofanya ni kudanganya we mtumishi, ana kitu ameshaona huduma yako ni kubwa, ile karama anahamisha, anapandikiza kwa mtu wake, au we mwenyewe anakugeuza unakuwa mtumishi wake, anatumia hiyo hiyo karama ambayo ni ya Mungu kufanya miujiza. Karama ya miujiza, tunaona miujiza. Karama inaweza kuhamishwa. Karama ni kama talanta tu my friend. Sema haleluya. Kama wanavyokuibia nyota. Kuna watu huduma zao zimeibwa. Nadhani mchezo. Adui anaweza kuchukua huduma yako akasepa nayo, kahamisha kwa mtu mwingine. Haleluya. Haleluya. Kama baraka inaweza kuibwa, hivyo vingine kwa nini visiibwe? Everything in the spirit is tangible. Kila kitu kwenye ulimwengu wa roho kinashikika. Umenielewa? Furaha yako inashikika, huzuni inashikika, chochote kwenye ulimwengu wa roho kinashikika. Hata hicho ambacho unahisi ni hisia, huzuni inashikwa, inabebwa. Ndio maana wanaweza wakachukua huzuni yako ikawekwa kwenye kopo, ikafungiwa. Nimeombea watu wengi tu, wanachukua ufahamu wanaweka kwenye kopo, wanaufungia. Hey, people. Hey, hey. Mambo ya rohoni haya. So kuwa makini sana unapoenda kwenye madhabahu yoyote ile, hakikisha umedhibitisha. Usiangalie mtumishi ni mkali ukasema huyu atakuwa wa shetani, mkali sana, mkali sana. Wewe utakuwa na matatizo ya akili. Hao wakali ndo wazuri. Hao wakali ndo wanakugeuza faster. Sisi, mkali sana, unataka kubembelezwa, bembelezwa. Nataka nikwambie hakuna watu wanajua kubembeleza kama manabii wa uongo. Hawajui kukaripia. Wakukaripia, si wapo after hela. Wewe wakali ili uache kuja. Wewe hawezi wakaruhusu hicho kitu. Usianze kupima watu kwa ukali. Mkali sana. Utabishana na Mungu ndugu yangu. Msikilize Roho Mtakatifu atakusaidia. Tafadhali usikurupuke kwenda kusali kanisa kwa kuangalia wingi wa watu, kwa kuangalia uzuri, umaarufu, kwa kuangalia miujiza, kwa kuangalia sijui msukuma mwenzio, muhaya mwenzio, mchungaji sijui. No.